Ndugu mtazamaji wa Chadi Online TV, karibu katika sehemu ya pili ya kisa na mkasa wa dereva bajaji aliyembaka binti wa watu ambaye alimpakia kama abiria tu. Tunapenda kujua nini kilifuata baada ya yule dada baada ya kubakwa. Kama ulifuatilia sehemu ya kwanza utajua kwa nini dada alibakwa na alifikia wapi mpaka sasa hivi. Tumsikie huyu hapa.
Huyo mtu kwani unajua tushai kufuatilia habari zake alivyobakaga watoto miaka kama mingapi imepita. Hakukamatwa kumbe.
Hakukamatwa yule. Alienda kuoga dawa.
Wewe hujawahi kusikia?
Sisi tumesikia hivi
Ndio kwamba yani sisi tulikuwa tunasikia, lakini mtu mwenyewe hatukuwa hatumjui.
Ila kwa kumuona unamjua.
Namuona namjua na akashakamatwa, yuko ndani leo, siku ya pili leo yuko ndani, hata ndugu zake hawajaenda.
Kwa hiyo wewe ulijua tu ni dereva bajaji tu alivyokusimamisha. Hukujua kama mtu mbaya.
Sijajua. Baadaye ndo sasa hivi ndo nimeshajua kwamba kumbe alimbakaga mtoto mmoja akakimbia. Na huyo mtu yupo aliyombakia mwanawe.
Halo?
Ninene nimevimba.
Au
yaani ni mnyama.
Ninene nimevimba sasa hivi.
Ila daktari amekuangalia.
Bado na hatujafika ndani, nimevimba lakini hawajanipa hata dawa. Toka siku ile matukio hawajanipa dawa. Yaani kifanya hivi bega hili tena imeumia hili. Upande huu hapa kidogo nafuu, lakini huku bado kuna niuma huku. Hata mkono huu unaniona? Mkono una huu tofauti. Huu hapa unaona ni haukunjiki vizuri kama huu. Unaniuma.
Kwa kweli mimi bwana alivyoniletea hizi taarifa nilipokea kwa masikitiko makubwa sana.
Mm.
Kwanza sikutegemea kama mwanamke wangu atafanyiwa vitendo kama hivyo. Lakini nikawa sina jinsi tena, tafanyeje? Nikamsaidia tu dada watu, mradi akapata nani kwenye vyombo vya sheria na matibabu kama hivi, ndio bado nahangaika nayo.
Matibabu.
Lakini kwa kweli mimi sikufurahika na kile kitendo alichofanyiwa mwanamke wangu, kwa sababu kwanza sio kawaida yake na sio desturi yake, ila tu alifanyiwa hivyo ni kama kwa kulazimishwa, naweza nikasema. Na nani tu alikuwa ndo ana ujauzito wa mwezi mmoja, kuzaa naye bado. Pia tulikuwa na watoto wetu, tulikuwa ndo ambaye tunawalea, wa mwenzangu alikuja nao.
Mm.
Na huyu kwa sababu ana watoto
Oh, wangapi? Wanne.
na watoto wanne. Sasa pale tulikuwa nao watoto watatu, mmoja mkubwa. Kwa hiyo ndo sijampata muda mrefu sana, lakini ndo kishakuwa mke wangu, kwa sababu nishapewa idhini na wazee.
Hata wewe kaka unakaa huko unacharika hujawahi
Yaani unamsikia sana, mimi mwenyewe namuogopa, yaani ni mshenzi mshenzi, yani kupitiliza. Watu wote pale kijiji kizima, ni Zingiziwa nzima wanamuogopa. Kazi yake ni shughuli yake ni hiyo hiyo kubaka baka, lakini jinsi ya kumfanya tunashindwa.
Tukio hili si unamjua?
Nilikuwa namjua, nilikuwa namuogopa. Kwa kweli mimi namuogopa vibaya sana. Mpaka siku ile mwanamke wangu anarudi saa 6 usiku pale, anaambiwa kafanyiwa vitendo hivyo na yule. Yaani nilishikwa na butwaa pale pale. Yaani nilichoka na kuchoka. Nikasema mtu mwenyewe ndio yule ambaye ninamuogopa mimi. Na hivyo ndio ameshakufanyia hivyo, basi tutafanyeje? Ikabidi tuanze kwenda kwa mjumbe na serikalini, wamemuona mdada ndio akaanza kumsaidia. Makelele alipiga huyu mdada, lakini hakuna hata mtu ambaye aliyotoka. Hizi nguo zenyewe alienda nazo hivyo serikalini mpaka mwenyekiti kashuhudia zina kinyesi, na ndo alitusaidia kumpeleka polisi. Yaani mwenyekiti mwenyewe ndo alijitolea yeye kutusindikiza mpaka polisi.
Ni mjumbe wa nyumba 50 sasa hivi.
Mjumbe. Ah, siku hizi sio nyumba kumi kumi, ni nyumba 50.
Nyumba 50 sasa hivi za Magufuli.
Usiniambie.
Ndio nyumba 50.
Kwa hiyo alikuja kushtaki kwako.
Hawakuja kwangu baada ya kupata malalamiko kwamba kuna vitu vimefanyika vya vile, alafu nikakuta aliyekifanya kile kitendo ni yule yule wa mwanzo.
Mm. Mm. Mm.
Mimi kwa kusema kweli roho iliniuma.
Ndio.
Kwa hiyo nikaamua kuwafuata wale kuwauliza jinsi wapi sehemu walipokwama.
Mm.
Wakaniambia tumekuwa tukienda polisi tunarudishwa, mara tunaambiwa hivi na hivi, nenda mtarudi kesho, nenda mtarudi kesho, nenda mtarudi kesho kutwa. Lakini pia nikasema hapana, kama mtarudi kesho kutwa. Katika kurudi tu wakakutana na mtu sasa, katika ushauri akanishauri kwa nini asipigiwe diwani simu naye tukaona kazi yake inafanyika vipi, kuliko kukaa tunaangalia mtu tetesi zinavuma, huyu mtu kafanya kitendo kiovu, lakini mbona tunamuona kabaka, umeona, yani zikawa habari zimetapakaa sana mtaani.
Kabaka.
Diwani ndiye akatusaidia, nendeni kwa mwenyekiti. Ngoja kwanza nimpigie mkuu wa kituo, akampigia, afu baadaye akasema nendeni kwa mwenyekiti na hiyo arabi. Tukaenda kwa mwenyekiti, uzuri tukamkuta pale pale. Jana tukawa tumeenda kituo cha polisi, nani mpelelezi wa hiyo kesi akawa amepeleka watu mahakamani. Tukaambiwa tumsubiri, tukamsubiri, akasema bwana isiweke huyo mtu hawezi kupelekwa mahakamani kama nani hajafani PF3 haijajazwa. Sasa ndio hivyo ulivyotuona tumekuja Amana, daktari aweze kusoma kujaza vitu ambavyo vina na hapa sasa hivi ndio tulipofikia. Jamaa ni kawaida yake, kwa sababu hata kwa mara ya kwanza mambo aliyokuwa amefanya ni makubwa sana. Kama watu wanasikiliza vyombo vya habari, ilivuma sana. Alibaka watoto watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili.
Kwa hakika.
Akawa amefanya hicho kitendo, akawa mwisho wa siku anatuambia, tulikuwa tufuatilia kesi, akawa anatuambia kwamba kesi iko kwa DPP. Kumbe lile alikufika kwa DPP, tukaenda kwa DPP tukakuta yale mafaili hamna. Baadaye anakuja kusoma pale, kusomea maamuzi, kwa sababu kesi haikufika hata mahakamani. Anakuja kusomea maamuzi pale, mkuu wa upelelezi Stakishari anatuambia kesi imefutwa, imeonekana hakuna lolote. Sasa hivi tena kweli Mungu si Asumani, karudia kakamatwa tena.
Kakamatwa tena.
Kwa watu wazima atakuwa anawafanyia, ila kusema kuhitaji kusema hivi vitu vinahitaji ujasiri. Vinahitaji ujasiri, na ndio kama unavyoona huyu amesema kwa sababu maumivu alivyokuwa nayo, na huenda kama angekuwa na uwezo wa kuweza kujitibia na kukaa kimya, huenda angeweza kuacha, lakini kwa sababu lazima apige kelele ili aweze kupata msaada, ndio nakuta hivyo. Vitu vinafanyika sana, lakini sasa vinahitajika ujasiri wa kuweza kulitamka hilo jambo. Mwingine anabakiwa mtoto anasema, hivi nikisema kweli sinamfezesha mwanangu. Mwingine anabakiwa mwanamke anasema, hivi nikisema kweli sinamfezesha mke wangu. Kwa sababu limeshafanyika basi tu, ngoja tuache.
Wanasamehe. Kwa hapo mtaani mtu huwa mnamuogopa, yani waga mnamuogopa au
Kwa sababu sisi wageni, kwa hiyo undewa ndio unaochangia asilimia kubwa.
ugeni wenu?
Ugeni wetu ndio unaochangia, kwa sababu wale ni wenyeji hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini sasa kwa sasa hivi imefikia mwisho. Sababu jana nilikuwa polisi, nilivyosikia kwamba hata ndugu wamefanya nini? Wamesusa kwamba amewachosha kulingana na vitendo anavyofanya nini? Anavyovifanya.
Hivi ni anaendesha bajaji au anaendesha usafiri gani?
Yeye ni anakata kata miti alafu analitoyo.
Anatoa.
Anatoyo. Na kibanda chenyewe jinsi kisehemu kilipo, hata ukipiga kelele kuipata msaada ni mgumu. Kipo sehemu ya peke yake.
Je, nini afanye ili apate haki kama binadamu wengine? Kupata stori nyingi zaidi, usisahau kusubscribe Chad Online TV.